Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Acha tuongee siku ya leo kuhusu kusema kwa lugha, speaking tongues, kusema kwa lugha. Haleluya! Lugha ambayo tuko tunasikia makanisa watu wako wanaongea, kila mtu tuko nasema kwa lugha. Siku hizi kama usemi kwa lugha, maana yake wewe hauna Roho Mtakatifu, maana yake wewe hauko Mkristo. Na watu wako wanaenda wanajifundisha kusema kwa lugha. Watumishi wengine wako wanafundisha watu kusema kwa lugha. Ndugu, nataka kukwambia mtoto wa Mungu, fungua macho. Fungua macho sababu tuko wakati wa mwisho. Watu walikuwa wanasema wanamsubiri Ibilisi. Ase wanasubiri ase Ibilisi aingie aonekane katika madhabahu. Ndugu, nataka kukwambia kama tuko wakati wa mwisho na Ibilisi tayari amekuwa ndani ya madhabahu. Ameikaa ndani ya madhabahu na iko anafanya kazi ndani ya madhabahu. Na kuna watu ambao wako wanaabudu Ibilisi pasipo kujua. Wako wanamwabudu, wako wanamuomba, wanamsifu na kumtukuza, wanamuinamia usiku na mchana na hawajui. Ndugu, ndio maana Biblia inatuambia kama watoto yangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Nataka ya kukwambia mtoto wa Mungu, fungua macho, fungua macho, ukue hange na hizo lugha ambazo ziko zinaongewa katika makanisa siku ya leo. Kusema kwa lugha sio mubaya. Kusema, sijasema kama kusema kwa lugha ni mubaya au ni zambi. Lakini nataka ya kukwambia, kukufungula macho ndugu yangu na kukusinyaleke siku ya leo Ibilisi amejitengenezea lugha. Ibilisi amekuwa na lugha zake. Watu wako wanaongea malugha na wajui mahali kwenye hiyo malugha inatoka. Watumishi wengine wako wanafundisha watu kusema kwa lugha, ni vitu ambayo havikuwake, ni machafuko mbele za Mungu. Roho Mtakatifu abamfundishake. Hiyo ni machafuko katika makanisa. Ndugu, Ibilisi amekaa katika madhabahu ya kanisa. Acha nikwambie, wakati Ibilisi akikaa katika madhabahu, ana roho zake ambao ndio tunaita kama maroho machafu, mapepo, roho za uchafu, ndio hiyo tunaitwa mkiswahili mapepo. Haleluya. Na Mungu akikuya kikala katika madhabahu ndani ya kanisa, na yeye ana roho ana maroho zake ambao ndio hizo tunaitwa Roho Mtakatifu. Njoo hizo tunaziita ma Holy Spirit. Njoo hizo is a Holy Spirit. Njoo hizo ambayo tuko tunaongea. Ndugu, nataka kukwambia kama tuwe hange. Tuwe hange sababu siku ya leo, kama siku ya leo auongei kwa lugha, maana yake uko Mkristo. Ndugu, nataka kukwambia haiko lazima mpaka uongee kwa lugha, sio lazima ndugu, sio lazima. Hiyo ni machafuko ndugu. Kama uko na ile kipaji cha kuongea kwa lugha ndugu, umake sure, uhakikishe kweli hiyo kipaji cha kusema kwa lugha iko inatoka kwa Mungu. Sababu watu wengi siku hizi wako wanamtukana Mungu pasipo kujua. Wako wanamtukana Mungu, wako wanasifu shetani, wako wanainvoke mapepo pasipo kujua. Ni wa innocent. Wako wa innocent sababu hawajui mambo ambayo iko na pase. Shetani kuna wapumbazisha, shetani kuna wafunga macho. Watu wanajua kusema kwa lugha njoo manake unapasha njoo kuwa Mkristo complet. No, ndugu, sio hivyo. Ni mzuri sana ukuwe free. Ongea, msifu Mungu kwa lugha yako. Ongea kwa lugha yako ambao unajisikia, sio mpaka useme kwa lugha. Angalia leo machafuko ambayo imeingia ndani ya kanisa. Angalia jinsi watu wote, kila mtu ni kusema kwa lugha. Kanisa nzima. Sikia nikwambie, kusema kwa lugha ni gift. Haiko si wote lazima tukue na hiyo gift. Hiyo ni machafuko ndugu. Ni machafuko, haiko lazima sote tuseme kwa lugha. Kanisa yote tuseme kwa lugha. Sama unakutana mapasteri wengine wanakuambia ase hivi sasa tunataka kusema kwa lugha. Mama, mama, mama. Hiyo ni machafuko ndugu. Haiko hivyo.
Kanisa zimechafuka. Ibilisi ameingia ndani ya makanisa, ameikanda na makanisa. Hatuwezi kuiongea hiyo, tuende tuiongee makanisa, watatufukuza, watatupiga majiwe. Sababu ni machafuko. Wako wanadanganya watu kufundisha kusema kwa lugha, ndugu, haiyakuwaka na haiyaku. Ukiona kanisa ambayo mtumishi yuko anakuambia sema useme kwa lugha, kufundishe kusema kwa lugha, ndugu, kimbia hiyo kanisa. Kimbia, sio kanisa hiyo. Hiyo ni michezo. Ni michezo, ni watumwa wa shetani. Toka katika hizo makanisa ambazo ziko zinafundisha watu kusema kwa lugha. Ni gift ndugu, kama tu gift ya kuimba. Unajua viko mtu yuko na gift ya kuimba na kuko mtu ambayo iko na gift ya kusema kwa lugha. Anasema kwa lugha. Ni gift ambayo Mungu amempatia. Na wao piko saa Roho Mtakatifu yeye peke wakati akishuka ndani ya makanisa anamwangaka maroho zake katika watu. Haiko kusema pastere njoo anakuambia sai tunataka kusema kwa lugha, hapana. Roho Mtakatifu anashukaka mahali saa yenyewe yeye peke anajitakiaka. Sijasema kusema kwa lugha ni mbaya. Sijasema na sijakukataza useme kwa lugha, lakini nataka kukwambia ukue hange hizo lugha ambazo kunaongea. Sababu utakia kupata probleme na Mungu. Utakia kujikuta kumbe kuna unamtuka na Mungu. Ndugu, mkwe hange. Sikia sasa. Acha tuongee msingi wa kusema kwa lugha ilitokeaka wapi. Wakati Yesu alikuyaka, Yesu wakati alikuya, Roho Mtakatifu alikuwaga bado hajakuya. Haleluya. Ukisikia Yesu wakati alikuyaka, alikuwa anasema kwa mafumbo. Ndani ya maandiko katika Agano la Kale, Agano Jipya. Haleluya. Muagano Jipya utasikia wakati Yesu alikuwa anakuya, alikuyaka ulimwengu huyu, hakukuwa nasema direct, hakukuwa na barevere watu, alikuwa anawaambia kwa mafumbo. Ndio utasikia kila kitu alikuwa anasemaka, analeta kama maadisi tu, ilikuwa ni mafumbo. Kwa sababu Yesu alikuwa anasema mafumbo hivyo, sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajafika. So lazima aseme kwa mafumbo. Juu batu hawakuwa wanajua kama ni Mungu biko naye pale. Sababu yeye akisema kama mimi ni Mungu, hawatamwamini. Ndio maana alikuwa anawauliza, sasa mwe mnasema mimi niko nani? Mwe mnajiwazia niko nani? Usikie gisi alikuwa anabachanganya, anawaambia Baba iko ndani yangu na mimi ndio Baba. Kama mkisikia ndani ya maandiko kisi alikuwa anawaambia. Akisha anawaambia tena mimi ndio Mungu, manake hakuna mtu anaenda kwa Baba bila kupita kwangu. Alikuwa na confuse. Sio confusion, ilikuwa ni mafumbo iko nafunga. Juu angekuyaka Yesu, akuya aseme kabisa mimi ndio Mungu, Yesu bangemupiga majiwe, bangemuwaka. Bale watoto ba Israeli bangemuwaka. Sababu walikuwa ni watu wenyewe hawakukuwa ba mchezo. Ewo ukifanya fio ni majiwe ndio walikuwa wanakupigaka. Na wanakuambia unakufuru. Sasa lazima akuye kwa mafumbo. Sasa wakati Yesu anataka kwenda, aliwaambia mitume yao, akawaambia nendeni mkabatize watu na mkawahubiri. Mwende mataifa mzima, ulimwengu mzima. Lakini aliwaambia mbele ya kufanya hivyo, mungoe kwanza niwatumie msaidizi. Haleluya. Ambaye atakiwa kuwasaidia. So wakati Yesu alienda akawatumia msaidizi. Usikie sasa. Ndani ya Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wake wa kwanza mpaka 13. Utasikia wakati mitume kuna mahali walikuwa juu kwa chumba cha juu. Biblia inasema walikuwa chumba cha juu, waamini walikuwa wanaomba, walikuwa wanasifu, wanatukuza Mungu, walikuwa pamoja, wanaongea maneno ya Mungu. Waamini wakati mahali pale walikuwa, wakati walikuwa wanasifu Mungu, wanaabudu Mungu, kuna kitu ambacho kilipase pale. Ndani ya maandiko utasikia Biblia inakuambia kama kulikuwa mpepeo, mpepeo kaingia. Wakati mpepeo kaingia, kukaonekana kitu kama moto katika vichwa vyao, ambao ilikuwa inafanana kama ulimi wa moto katika juu ya vichwa vyao. Sasa wakati hiyo kitu lipase, mtetemeko kakua, pakakuwa manake mtetemeko, mshangao moyo ukakuya, sababu watu wakaanza kusema Kwa lugha. Njo kwenye mambo ya kusema kwa lugha ilianziaka pale. Wakati Roho Mtakatifu alikuya, ule mwenye ambayo Mungu aliwaidiaka kama hatakuya, ule ambaye Yesu Kristo alibambiaka nitawatumia msaidizi, njo siku alikuyaka ile siku. Wakati alishuka sasa, bakaongea kwa lugha tofauti. Ukisoma mwa hiyo maandiko itakwambia kama watu walikuwa wa kila lugha yote, walikuwa kila makabila yote. Wagriki walikuwa pale, watu wa Mesopotamia walikuwa pale, wa Roma walikuwa pale, wa Yudea walikuwa pale, Waarabu walikuwa pale. Lugha zote, watu wote, kabila yote, na Wayahudi walikuwa pale. Haikukuwa ni Wayahudi hao peke. Biblia inasema wakati walikuwa pale wakaanza kusifu Mungu, wakasikia huyu na huyu anasema lugha yake, lakini bote banasikiliza. Usikie maajabu ya Mungu. Wote walikuwa wanasikilizana kwa lugha. Huyu alikuwa anasema lugha yake, huyu anasema lugha yake. Manake ule mtu wa Francais anasikilizana na mtu wa Anglais, ule mtu wa Anglais si jinsi Mungu alifanyaka. Manake wakajikuta, mbona huyu anaongea lugha yangu? Mbona huyu anaongea lugha yetu? Mbona huyu mtu ni wa kabila fulani? Mbona huyu anaongea hivi? Unasikia? Sasa kukakuwa kama sorte ya confusion pale, me bakasikilizana bote, bikasikilizika kama balikuwa wanasifu Mungu, balikuwa wanatukuza Mungu kwa kila mtu na lugha yake. Sasa ndugu, njo kwenye msingi wa kuongea kwa lugha ilitokeaka pale, njo msingi wa Roho Mtakatifu alishukaka pale. Sasa ujiulize ndugu, katika makanisa za siku ya leo, piga sasa licho uangalie, ona malugha ambayo ziko zinaongea ndani ya kanisa siku ya leo. Hizo lugha ziko zinaongea makanisa ndugu, na kufungula macho, ziko uniforme, zinafanana. Kuko sasa kuko mchanganyo, sijui hautajua tofauti ya lugha ya kutoka kwa Mungu ni ya wapi na kutoka kwa shetani. Sasa ndugu, shetani ameshajifundisha ile lugha, sababu anajua kama Wakristo wanapenda kusema kwa lugha sana. Sasa kwa kusema mimi nikie nipumbazishe Wakristo, lazima na mimi nende nisome, nifundishe watumishi yangu kusema kwa lugha, kuintroduce watu waanze kusema kwa lugha. Na kwambia shetani anakuwaga anakamata kopi ya Mungu, anaikamata, anaipeleka, anaigeuza. Sasa akakamata, akaleta ile lugha zake mukanisa. Sasa ndio maana nakwambia ndugu, kwe hangi hizo lugha ambazo ziko zinasemekana ndani ya kanisa. Tuangalie sasa ndani ya kanisa, ndani ya maandiko ya Wakorinto wa kwanza, haleluya, sura ya 14 mstari wa 5, mstari wa 5 mpaka 26. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Tusikie kwenye hizo lugha sasa kama batu biko wanaziongea mzuri ndani ya kanisa. Haleluya. Biblia inatuambia kama Mungu sio Mungu wa machafuko, sio Mungu wa desordre na sio Mungu wa fujo. Sasa uangalie makanisa za siku ya leo, fujo ambayo iko ndani ya kanisa ndugu. Fujo ambayo iko ndani ya kanisa, manake desordre mwa imeingia ndani ya kanisa. Sio ni kanisa za Mungu, sio ni kanisa za shetani. Sasa tuwe hangi. Biblia inatuambia Mungu sio Mungu wa fujo. Sasa uangalie fujo ambayo iko ndani ya kanisa siku ya leo. Paulo anasema aseme kukiwa mtu mwenye sio muamini, anataka kusema kama mtu ambaye ni mpagani, hajui yake vitu vya Mungu, anakuya ndio ikuwe siku ya kwanza ambayo anaingia ndani ya kanisa. Wakati sana anaingia ndani ya kanisa, anakia kukutana batu bote wanasema kwa lugha. Orke huyo mtu alikuwa anakuya kusikia neno la Mungu, asikie labda iko na maprobleme, labda anataka ajifundishe neno la Mungu, ajifundishe Mungu anasemaga ni vitu gani vya Mungu binakuwa kai bapagani tuseme. Njoo alikuwa anatafuta kusema hiyo kitu. Sasa wakati akikuya anakuta batu bote wanasema kwa lugha. Sasa huyo mpagani au huyo mtu ambaye anakuya mukanisa siku ya kwanza asikie batu wote wanasema kwa lugha, atachanganyikiwa. Biblia inasema aseme atasema moyo muko batu babazimu, sababu hasikii lugha yenu, iko confused, hajui ni vitu gani. Ndio Biblia inatuambia aseme huyo mtu akikuya mkanisa kutane moyo wote mnasema kwa lugha, Atasema muko na wazimu. Sasa sikia sasa. Ndio maana Paulo anabambia afadhali museme, yeye aliwaambia kama sikatali museme kwa lugha, museme kwa lugha. Lakini naweza kupendelea mweye mulete ujumbe, museme ujumbe, manake mulete neno la Mungu, mfundishe watu neno la Mungu. Huku nasikia. Sasa juu ule mtu sasa takuya. Mweye mkifika mkianza kumtabiria mambo yake, masiri zake ziko mroho yake, huyo mtu atashangaa, atasema kabisa, aba balijua siri zangu haya, Mungu iko hapa kabisa. Huyo mtu hatatoka. Huyo mtu atarudia tena kesho. Lakini sasa huyo mtu akuye mpagani, mtu yake ambaye hajui yake kitu, kisha anaingia mkanisa, kutana watu wote wanaongea kwa lugha, ye peke kwanza atakuwa isolé, atajiona kama iko lese, atajiona kama ye hafai, atajisikia mubaya ndani yake. Huku nasikia ndugu. Acha tuingie ndani ya maandiko katika ile sura yake 14 mstari wake wa 5 mpaka 26. Haleluya. Tusikie kusema kwa lugha. Basi ningependa nyinyi nyote mseme kwa lugha. Unasikia kisi Paulo alibambia kusema lugha ngeni, lakini ningependelea hata muwe na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu. Manake aliwaambia kama kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu ndio cha lazima. Ndugu, sio lazima useme kwa lugha, haiko lazima ndugu. Afadhali ujifundishe neno la Mungu. Ufundishe watu neno la Mungu. Batumishi ya Mungu, mfundishe watu neno la Mungu. Haiko kufundisha watu kusema kwa lugha. Kusema kwa lugha haifai, ndugu, haifai. Siku ya leo tuko na besoin ya neno la Mungu. Siku ya leo tuko na besoin ya maroho zetu ziamuke. Roho ambazo zilikuwa zilikufa, roho ambazo zilikuwa zishavunjika moyo, ziko découragé. Tupiko watu bebiko na besoin ya consolation ya moyo watumishi ya Mungu. Bako na besoin ya banatoka mudunia. Banaona hakuna mtu atawasaidia. Lazima wakiwe mkanisa, bako wanakiwa makanisa lakini wanakiwa wanakutana machafuko. Banakuta watu wote wanasema kwa lugha. Hakuna wa kumsaidia. Mpaka huyo mtu anakuwa découragé na jirudi yake mudunia. Pako watu biko wanataka kujiua. Batu manake maisha yao banaona kama maisha yao naisha. Bako wanakimbilia kwa Mungu, lakini sasa wanakuwa wanakutana hiyo makanisa mafujo. Bakiwa makanisa hakuna neno la Mungu. Huyo mtu atajirudilia kinyumba, ataona kabisa hivi vitu batu washakuwa découragé sana. Muna to let down sana. Batumishi ya Mungu, muchange vraiment. Hiyo kitu ya kufundisha watu kusema kwa lugha, hiyo ni machafuko mbele za Mungu. Biblia inatuambia mtufundishe neno la Mungu. Pako batu biko na wezea neno la Mungu. Biblia inatuambia kama imani nakuja kwa kusikia. Kuko waamini ambao wako mudunia bako na wezea kusikia neno la Mungu, wameshaanguka, bako wanawezea kusikia neno la Mungu. Lakini angalia machafuko ambayo iko mkanisa siku ya leo. Pako machafuko. Mkwe hange na hizo lugha ndugu. Tuendelee. Mwenye kusema kwa lugha ngeni hasemi na watu bali anasema na Mungu. Unasikia? Mwenye kusema kwa lugha ngeni, maanake njoo kusema kwa lugha. Hasemi na watu, anasema na Mungu. Haleluya. Yeye hunena kwa nguvu za Roho mambo yaliyofichika. Sikia sasa. Siri ya kusema kwa lugha ni nini? Maana yake wakati Roho Mtakatifu akikuya, Roho Mtakatifu akishuka, anakuyaka na siri, anakuya kufunula siri. Haleluya. Siri ndio kazi yake. Biblia inatuambia kama yeye anakuya kuonya watu, anakuya kufariji watu, anakuya kupatia watu nguvu, anakuya kuongea na watu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, ndio kazi yake, ndio kazi ya kuongea hiyo speaking tongues. Haleluya. Twende. Lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu husema na watu kwa ajili ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Haleluya. Sikia. Mie experience mimi najua. Na gisi neno la Mungu inanambia. Neno la Mungu inatuambia kama wakati mtu yuko nasema kwa lugha, ni lazima wawili au watatu waseme, wakiongea na panapasha kwa interpretation, mtu ako interprete benye hiyo nani roho anasema.
Angalia makanisa, rudia nyuma makanisa za zamani, wakati mtu alikuwa akisema kwa lugha, lazima patakuwa mtu akuinterprete pembeni wa kusema, anasema roho anasema hivi, roho anasema hivi, roho anasema. Na kazi ya roho akikuya, anakuya kujenga na anakuyaka kufanya nini? Anakuya kuonya na kupatia watu ujumbe na kuwafariji. Njo kazi ya Roho Mtakatifu, njo ile ahadi yenye Mungu alituahidiaka. Sababu Yesu alionaka kama bila Roho Mtakatifu hatungeweza. Ndugu, kama bila Roho Mtakatifu hautaweza. Sababu alisema ndawachia msaidiwe kuwasaidia. Sasa ndiyo maana wakati Roho Mtakatifu alikuya akawafunula macho na akili, akaambia kumbe ule mtu mwe tulikuwa naye kumbe alikuwaka Mungu. Sasa yeye Yesu angebambia pale kama mimi njoo Mungu, bangempiga majiwe. Njoo maana alikuwa anabacheza cheza. Sasa mwana anabambia mimi njoo Mungu, anabambia mimi njoo Baba iko ndani yangu na mimi. Sasa maana walikuwa confused, njoo mpaka kumuuliza sasa utuambie vraiment wewe ni nani kabisa, akubambiaka. Lakini wakati Roho Mtakatifu alikuya njoo akawafunula, akaambia kumbe ule mtu tulikuwa naye kumbe alikuwa ni Masia. Haleluya. Ule Masia ambayo walikuwa wanamsubiri juu batoto wa Israeli wanakuwa wanangoyaka Masia. Batoto wa Israeli walikuwa wanaongea, Biblia utasikia kote manabii walikuwa wanasema juu ya kuja kwa Masia, kuja kwa Masia. Sasa walikuwa wanamsubiri huyo Masia atakuyaga ni nani? Walikuwa wanamsubiri. Sasa uone wakati alikuja, angewaambia yeye ni Masia ule ambaye walikuwa wanamsubiri, hawangemkubali, hawangemuitika. Na mpaka hivi kuna Wayahudi ambao wanamuitika na wengine hawajamuitika. Wengine wangali wanangoja Masia ngwakuyage, kumbe Masia shaka kuya zamani na shaka enda. Haleluya. Ndugu, kuwa hange, hizo lugha ziko zinasemewa katika kanisani, sio mubaya, ni mzuri kusema kwa lugha, lakini kuwa hange hizo lugha. Shetani ameshajitengenezea lugha zake, ameshakuwa na malugha zake. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye unaenda kwake akuombee, anaanza kuombea, anasema kwa lugha, ndugu, mkatalie mtumishi pale pale, mwambie hapana, sema kwa lugha ambayo mimi nasikia. Usiitike ndugu, kwe hange, sababu siku ya leo pana batumishi ba shetani, batumishi ba ibilisi bako ndani ya makanisa humo ndugu. Pako batumishi ba shetani, kitu atafanya kama ni mtumishi ambaye anamtumikia shetani, atasema kwa lugha, kumbe atakuwa iko na invoke, ana invoke mapepo zingie ndani yako, haujui. Sasa kwe hangi, ukiona ule mtumishi unaenda kwake, anaanza kukutia kumikono na kuanza kusema kwa lugha pale pale, ndugu, katala, mwambie sema kwa lugha ambayo ndasikia. Juu imani na tunasikia kwa kupitia kusikia njo inatusaidia si imani yetu iko mali. Hakuna jinsi wewe kuombee mtu akuombee kwa lugha, jua nini? Mkwe hange ndugu, mfungule macho. Shetani kuna watumishi yake bamesha kuwa mumazabau na mekanda na mazabau. Batoto ya Mungu muko mnaabudu shetani. Bengi sana wanaabudu shetani pasipo kujua. Muko mnamtukana Mungu pasipo kujua. Muko mnainvoke mapepo pasipo kujua kupitia kusema kwa lugha. Ndugu, kusema kwa lugha ni kitu ambacho Mungu alituahidiaka kama itakuyaga. Njoo hiyo unasikia malugha ziko zinasemekana, lakini nakwambia ziko kidogo sana za Mungu za kweli. Nyingi sana ziko zinasemekana ndani ya makanisa ni uongo. Bako wanainvoke mapepo bale batumishi ba shetani ze banakuya wanaingia biko ma incantation biko na bana incarne mapepo zinakuya zinaingia mu batu wanaanza kusema kwa lugha, mwa mnafikiri kusema kumbe biko wanatukana Mungu. Ndugu, acha Roho Mtakatifu akufungule ndugu, akufungule usikie hizo lugha ambazo ziko zinasemekana siku ya leo ndani ya makanisa. Usikie hizo lugha ziko zinaongea ndani ya kanisa ndugu. Roho Mtakatifu akifunua ndugu, hautapenda tena kuziongea hizo lugha. Ndugu, mkue hange, tukue hange, twende katika maandiko tena, Wakorinto tena wa kwanza 14 mstari wa 27 na 28 utasikia. Haleluya. 27 mpaka 28. Ha. Wakiwa Wapiwapo watu wenye vipaji vya kusema kwa lugha ngeni, waseme wawili au watatu, si zaidi, tena moja moja, na aweko mtu wa kufafanua yanayosemwa. Unasikia? Tusome maandiko ndugu. Maandiko natuambia clear. Kama watu wanaongea kwa lugha, ule mweko na kipaji cha kusema kwa lugha, panapasha kuwa kama ni wawili watatu wanaongea, maana yake ni moya moya. Kama mmoja atasema, mwingine anasema, kisha mwingine anainterprete. Panapasha kuwa mtu mwata interprete. Musikie kanisa mzima anasema nini, ifo pakwe mtu akuinterprete. Sasa nikwambie na ingine siri, wakati Roho wa Mungu anashukaka, ndugu, Roho wa Mungu akishuka ndani yako anakamataka maindi yako. Akisha kamata maindi yako ndugu, ile mambo ambayo wewe utaongea sio wewe ndio unaongea, ni Roho ndio anaongea ndani yako, na wewe akili yako, mawazo yako haujui kama ni wewe ndio unaongea, haujui kitu. Ukiona kama uko unasema kwa lugha na akili yako iko macho kabisa, na uko unajua kabisa na unasikia na uko na conscience, sio Roho wa Mungu le. Kuwa hangi. Kazi ya Roho wa Mungu anakuyaga na shukaka. Njoo ule Mungu unasikia wanakuambiaga ubatizo wa moto. Ile ambayo Paulo aliwaambia, moyo mlibatizwa na ubatizo gani? Akawabatiza tena akawaombea, akawabatiza ubatizo wa moto. Ndio ule unasikiaga Roho Mtakatifu, ule ni ubatizo wa moto. Kitu cha kwanza kitu anakuya kufanya ule ubatizo wa moto, anaingia ndani yako, akisha anakamataka, anaondoa mawazo yako, akili yako, anaondoa vitu vyako vyote. Sasa yeye ndio anakamata autorite sasa. Yeye ndio anaingia sasa. Anaongea sasa, anakutumia wewe, unakuwa kama chombo. Wewe unakuwa tu kama instrument ambayo anatumia tu juu ya kupatia watu message, juu ya kuongea na kanisa na waamini, juu ya kuleta message, juu ya kuonya watu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndugu. Sasa kuko ingine ambayo unaweza kuwa kunaomba wewe peke yako, anakuya na kushukia. Anakushukia, unasikia unaanza kusema kwa lugha, unasema kwa lugha, unasema. Unajikuta wewe peke unaanza kusifu Mungu, unaanza kutukuza Mungu, unaanza sio mubaya. Ndugu, sijasema kusema kwa lugha iko haki. Lakini mimi nataka kukwambia kama kusema kwa lugha iko, me tukue hange na tufungue akili, tujue kama hiyo kusema kwa lugha kweli. Na we kama uko na ile kipaji ya kusema kwa lugha, ndugu yangu, ni mzuri, sio mubaya. Ni mzuri, lakini useme kwa lugha na utuambie Mungu anasema nini. Ndio kitu mimi nasema. Kama utasema ndani ya kanisa, huwezi tu kusimama hey, ribobo sakara bakara shika barara seke, uanze kusema. Sasa hatukusikia unasema nini. Afadhali Biblia inatuambia nyamanza. Afadhali unyamanze, useme kwa lugha wewe peke yako ndani yako. Juu Biblia inatuambia unakuwa kuna nuia, uko unasema na Mungu ndani yako, uko na sifu makuna majabu ndani yako. Afadhali unanyamanza, sikukatazi useme. Lakini sasa wakati utasimama uanze kusema kwa lugha mbele katikati ya watu, watu wote wanakusema kusema kwa lugha, lazima utuambie unasema nini, Mungu anasema nini. Kuna makanisa zingine, machumba maombi zingine wanakufungishaga kinywa. Sasa usikie hizo lugha wakati zikiongea, unaona siku ya kwanza nasema, siku ya pili nasema, halete interpretation. Mweye tu mumutie mkono, mumwambie Roma ya manabii, mutii manabii, utaona tata na nyamanza. Lazima aseme. Machumba zingine za maombi, makanisa zingine wanakufungisha kinywa, nyamaza. Juu badilisha kuna unasema kwa lugha kila siku. Ndugu, na shetani kuna maruga zake. Mukue hange. Hange kabisa, shetani ameshajicreate, amecreate malugha ndani ya makanisa. Njoo maana unaona siku hizi batu bote ni kusema kwa lugha. Mukue hange, kuko watu yuko namtukana Mungu. Kuko watu yuko na invoke shetani, piko watu wenyewe biko wanamsifu Mungu shetani wabo. Bako wanajisifu, wanasifu shetani wabo kupitia kusema kwa lugha. Tuwe hange, Roho wa Mungu anasema tukue hange kwa hizo lugha ambazo tu tunaongea, kwa hizo lugha ambazo ziko zinasemekana ndani ya kanisa, tusifatilie. Kuko wengine unakuta anakwambia sema baba baba, batumishi ya Mungu wanafundisha kusema nani? Ase sema baba baba, sema ra ra ra, sera re re re. Ase kamata lulimi lwako, lupandishe lupandishe, lushushe lushushe, regeze tu lulimi lwako, regeza, utatu nasema kwa lugha. Hiyo ni machafuko.
Haikuwaki, ni machafuko. Machafuko ndugu, mfungue macho. Tumefika wakati wa mwisho. Sikukataa sema kwa lugha, lakini make sure hiyo lugha uko unaongea inatoka kwa Mungu. Ni gift kama gift ya watu wengine, ni kama gisi zawadi, kama mtu anaombea, mtu mwenyewe anaimba, ni zawadi kama zawadi ya watu wengine, lakini ukue ewa, umake sure kama hiyo zawadi kweli ni ya kutoka kwa Mungu. Ndugu, mkwe hange na hizo lugha. Hange. Roho wa Mungu anasema kuna watu ambao wako wana kupitia kusema kwa lugha, wako wanaita shetani, bako wanamsifu shetani, bako wanamtukuza shetani, bako wanainvoke mapepo maisha yao. Unakuta mapepo zinakuja zinaikala mu maisha yako, kumbe ni weye kupitia hizo lugha biko wanakufundisha. Kupitia juu ulisikia mwenzako anasemaka lugha, unamfuatilia. Unasikia makanisa watu wote wanaongea kwa lugha, unawafuatilia. Ndugu, na mimi nataka kukwambia, na mimi nilikuwa nasemaka kwa lugha. Na mimi nitakwambia, na mimi nilikuwa nasema kwa lugha ndugu. Sasa kitu kingine ukwe hange, sababu nakwambia Roho Mtakatifu hashukaki mahali pachafu. Ye apendagi zambi, hapendagi zambi. Juu Biblia inatuambia kama mwili yetu ni hekalu la Bwana. Mwili yetu ni hekalu la Bwana. Sasa wakati anakuja anaingia ni ndani yetu. Hawezi ingia mahali pachafu ndugu, hawezi. Hakuna gisi wewe ulala unalewa usiku. Wewe ulilala unaenda kufanya kama ni usharati, kama ulifanya vitu vya kufanya juzi, kama ulitukanana, kama ulifanya nini. Kisha kesho usula mke aseme kuna sema kwa lugha ndugu. Alikuwa hiyo sio lugha kutoka kwa Mungu. Sio lugha kusema kwa Mungu, kutoka kwa Mungu. Mungu anasema muache kusema hizo lugha. Muache, muache. Kama sio lugha kutoka kwa Mungu acha, acha. Kama ni lugha zako unafuatilia watu, kama ni lugha zile balikufundisha, acha ndugu, nyamanza ako kimya. Usiopata problema na Mungu. Uko na mtukana Mungu pasipo kujua. Uko na invoke mapepo pasipo kujua. Roho wa Mungu ashukaki mahali pachafu. Hakuna gisi ulikunya pombe jana usiku au ulikunya pombe leo, kisha magharibi unaenda seme ngoko unasema kwa lugha. Roho wa Mungu haiko pale, haiko. Biblia inatuambia ndani ya kitabu cha Joel, sijui wanasema Joel nani, anasema kama wakati wa mwisho, sikia, watu wote Mungu atamimina roho yake katika watu wote, watatabiri, watu wote wataongea kwa lugha, watu wote. Ndio kisa anasema. Kama alisema vile, haiko kusema ni kila mtu wote ndio aseme kwa lugha. Sio lazima ndugu, sio lazima. Ndio, ni kweli siku za mwisho. Ndio maana unaona siku ya leo shetani alishakopi ile verse ile verse ya Joel alishaikopi ile verse. Sasa njoo anafanya, mimi najua Wakristo wanapenda kusema kwa lugha siku hizi. Acha nibamiminie sasa kusema kwa lugha. Anawacheka. Ndio maana unaona watu wote biko wanasema kwa lugha, kila mtu siku wote ni kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha. Na wanakuambia seme ngo Mungu alituambia ngo wakati wa mwisho watu wote watatabiri, watu wote watasema kwa lugha, wazee, wa baba, wa mama, watoto. Ndio maana unaona kila mtu anasema kwa lugha. Sio mubani kweli. Lakini ndugu, tuwe hange. We ndugu ambao unasemaka kwa lugha, we ndugu una kipaji cha kusema kwa lugha, kama uko mwenye zambi ndugu, Roho wa Mungu hawezi shuka ndani yako ndugu, hawezi. Na hawezi kaa ndani yako, hawezi. Hiyo ni uongo kabisa, hiyo ni machafuko. Tuwe hange ndugu, afadhali jinyamazie, usipate probleme na Mungu. Mungu atakia kukujije ndugu, usipate haiko kusema mpaka ujioneshe. Pako watu wanasema kwa lugha ya kujionesha. Na mimi nilikuwa nasema kwa lugha ndugu, mpaka wakati nilikia kusoma neno la Mungu na Roho wa Mungu akanifunulia, nikakuwa na kimya, nikafunga kinywa changu hivi, sisemaki tena, nakuwa naogopa. Nakuwa naogopa hata kikuya inakuwa nasema ndani yangu nasema, lakini mbele nilikuwa nasimama mukanisa kabisa nasema niko nasema kwa lugha. Sasa uniulize nilikuwa nasemaga nini? Hakuna. Nilikuwa nataka message, hakuna. Unakuta tu katikati ya watu naanza kusema, naanza kusema. Sasa niulize, ilikuwa ni Roho wa Mungu au sio Roho wa Mungu? Mpaka wakati nikia kutambua kweli kumbe sio Roho wa Mungu. Ndugu, kuna mapepo inaweza kuwa iko ndani yako, inaanza kusemesha kwa lugha. Mtu anaanza kusema kwa lugha, kumbe ni mapepo ziko ndani yako. Hawa mapepo ya mahali pale kukanisa zinakuwa zinaingia zinaanza kusemesha kwa lugha, na wewe unasema kabisa kabisa hapa nimemaliza. Ndugu, tuwe hange. Hizo lugha tu tunaongea hizo, mkue hange. Sikukatazi kuisema, kini ipime na umake sure ni lugha kutoka kwa Mungu.
Mkatale hizo makanisa ambayo ziko zinafundisha kusema kwa lugha. Hao watumishi ambao biko wanabaombea kusema kwa lugha. Mwambie mtumishi, niombee nisikie. Usikubali kutilia mikono. Atakuwa na invoke vitu vyake. Piko watumishi ya shetani. Siku hizi bako wanaangusha, wanaingiza watu mapepo. Kama ulikuwa na mapepo 10 zitakuwa 100. Mkwe hange, katala. Katala na usikubali kufundisha kusema kwa lugha. Habikuwaki. Machafuko yameingia ndani ya kanisa. Machafuko, kanisa imekuwa na shetani ameingia, amekaa, ametia mizizi yake ndani ya makanisa. Ni kanisa ndogo sana njo za Mungu. Siyasema makanisa zote za shetani, hapana, kuna za Mungu lakini ni kidogo. Batumishi ya Mungu siyasema bote ni bashetani au watumishi ya shetani, hapana. Kuna watumishi ya Mungu lakini ni wadogo. Sasa utabajua siku hizi nakwambia kuko confusion. Confusion, piko mchanganyo. Ndio maana watu bashakuwa découragé, banajikalia hapo kunyumba. Banajikalia kunyumba, habaendi, habataki kwenda kujichafula. Bantu ya mingi sasa biko najikalia kumanyumba, bako sikukwambia uikale kunyumba ndugu. Lakini nakwambia tafuta kanisa, kanisa ambayo Mungu iko ndani ndugu. Kanisa si yenye iko pale, ni ile kanisa ambayo unasikia bako bana hubiri juu ya zambi. Kanisa ambayo biko wanahubiria juu ya ufalme wa mbingu, ikala pale ndugu. Ikala pale, Roho wa Mungu atakusaidia. Siko kwambia uikae kunyumba, sikwambia utoke mu makanisa, lakini nakwambia tafuta kanisa ambao wanahubiri juu ya ufalme wa mbingu na wanahubiri juu ya zambi. Na uangalie hizo roho ziko zinasema mu hizo makanisa. Tukue hange ndugu, mukue hange, sababu shetani ameingia madhabahu, amekaa, ametia misingi yake kupumbazisha watoto ya Mungu, kuangusha, juu anajua ni wakati wa mwisho, hana wakati wa kupoteza. Sasa ameingia ndani ya makanisa, analeta lugha zake, analeta lugha zake na manabii bake wa uongo, kudanganya watoto ya Mungu, kupeleka watoto ya Mungu jena. Kuwa hange ndugu, hizo lugha uko naongea, ukwe sio hiyo lugha inatokea wapi? Kama ni lugha kutoka kwa Mungu, sawa, Mungu apewe sifa na ulete interpretation, Mungu anasema nini? Si wote tuko na besoin ya kusikia Mungu anasema nini. Juu maroho zetu zimefifia, maroho zetu zimelala, tumevunjika moyo, watu wamechoka na makanisa, makanisa zimetuchokesha. Juu tunaona machafuko, tuko na weze tusikie. Ndugu, ni mzuri kama uko unataka kipaji cha kusema kwa lugha, kuya hata ku Facebook. Tusikie Mungu anasema nini. Kutuya tuko na bezwe, kuko batu wamevunjika moyo. Hii Bulaya tuko emo sie tunakuwa tunaikala tu mu manyumba. Hatuna makanisa tena. Tulishatembea makanisa na makanisa. Tunaenda kwa wazungu, tunakuwa kwa Wahindi, kabila zote tushamaliza. Juu ni wakati wa mwisho ndugu. Tuwe hange, mfungue macho watoto ya Mungu. Hizo kanisa na hizo malugha ziko zinasema ndani ya kanisa. Tuzipime tujue kama ni lugha kweli za kutoka kwa Mungu. Tusiitike, msikubali wafundishe kusema kwa lugha. Haiyakuwaka ndugu. Soma ndani ya maandiko. Ndio maana niko nakwambia mtoto wa Mungu ni mzuri sana. Soma maandiko itakusaidia. Ikala chini uko na medite. Soma neno la Mungu litakusaidia. Mungu atakufunulia mambo mengi. Atakufunulia, alisema muniite nitawaitika. Atafunulia yote ambayo inafichwa ndani ya giza. Haleluya. Tuseme kwa lugha, sio mubaya. Sijasema ni mubaya, lakini tuwe hangi. Na hizo lugha ziko zinaongea ndani ya makanisa, na hizo lugha ambayo wafundishi biko nafundisha abiyakuwaka Roho Mtakatifu abamfundishaki. Muko mnafundisha watu kusema kwa lugha. Mkwe hange, bako wanainvoke mapepo. Shetani iko na mtukana Mungu kupitia kusema kwa lugha, na wewe unatuna kama tuna kopi. Sasa ndugu, acha kukopi. Haiko lazima useme kwa lugha. Jinyamanzie ndugu. Kama hujui kusema kwa lugha, sema nyamaza, uko sawa na Mungu atakusikia ndugu. Uko sawa na Mungu atakusikia. Iko kusema hata kusikia ngo mpaka useme kwa lugha, mpaka uombe kwa lugha njoo atakusikia. Au watu kwa kusema seme batu banani bapone mpaka ifo baseme kwa lugha. No ndugu, sio hivyo. Machafuko yenye ndani ya kanisa. Tumechoka na hizo makanisa. Tumechoka, shetani ametuchokesha. Ndugu, fungua macho, fungue watu macho wa ndugu. Tufungue, tusimame kabisa, tukue wa rebel. Ba rebel. Mungu akubariki ndugu. Akubariki na kusaidie katika kanisa yote kuweko ndani. Ukwe hange ndugu. Mungu akusaidie, tufungule macho wa ndugu. Tuko wakati wa mwisho. Mungu awabariki wa ndugu na awabariki tena.
Amen.